Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la fiqh. Bado tupo katika sala na nguzo zake, na leo tutaingia na nguzo mpya ambayo itakuwa ni nguzo ya saba na sehemu ya kwanza. Tutazungumza kuhusu maana sujud, maana sujudu na dalili na hukumu yake. Ndugu zangu Waislamu, asujud ni katika nguzo za ibada tukufu ya sala, na maana yake ni alkhudhu wa tadhallul ila Allah, ni kunyenyekea na kuwa dhalili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaangusha mgongo wako, ukaweka kipaji chako na pua yako juu ya ardhi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sehemu hii tukufu ni sehemu ambayo yupo karibu al-abdu min maulah, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal yakunu fi akthari halatihi qurba min rabbih jalla fi ulah, bal anakuwa yupo katika hali, yani yupo katika hali zaidi yake yeye ya ukaribu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, kama ilivyothibiti katika hadithi kwamba mja yupo karibu zaidi kwa Mola wake anapokuwa katika sijida. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio maana asijida. Na hikma ya sijida ni kwamba tikrar as-sujud, kurejewa sujudu kila wakati ikawa mara mbili bila kurukuu na rukuu ikawa ni moja, kuonesha kwamba ni jambo ambalo tukufu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah akasema wasjudu, msjudini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema vile vile wasjud waqtarib, msujudie Allah na uwe karibu naye. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia yule ambaye alikuwa akiharibu sala, alimwambia thumma sjud, kisha nenda ukasujudu tena, hatta tatma'inna sajida, mpaka utulie hali yokuwa umesujudu. Thumma rfa, kisha inuka, hata tatma'inna jalisa, mpaka utulie hali ya kuwa umekaa. Kwa hivyo ndugu zangu, sijida zote hizi mbili ni nguzo na huwezi kukosa katika hizi mbili, ukakosa moja au ukakosa zote mbili, basi nguzo imekuwa ishaanguka. Kwa hivyo utakuwa huna sala na sala yako itakuwa imeharibika. Na baina ya sijida ya kwanza na sijida ya pili kuna jalsa kama kikao kidogo hivi chepesi na hakina adhkari wala dua yoyote ile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hii sehemu ya kwanza tubakie hapa, nini maana sijida na hikma yake na dalili yake. Wallahu a'lamu ahkam.